Wolper amefunguka mazito baada ya dada mmoja kujitokeza hadharani na kudai kwamba alikuwa akitembea na mume wake Mr. Rich Mitindo kabla hawajafunga ndoa na hata baada ya kufunga ndoa. Yaani ni kama Rich alikuwa anamcheat, na bidada amefunguka kwa upana kabisa akielezea kwamba alikuwa ananitumia pesa, nimelala naye mara ngapi, vitu ambavyo vimepelekea Wolper anauliza kwamba vipi, lakini upande wa Wakristo hakuna talaka? Yaani hawezi akaomba talaka akaweza kuiacha. Anadai kwamba ndoa ni ndoano, kwa sababu kama mwanaume yupo naye kwenye ndoa anakwenda kulala na mwanamke mwingine mpaka anaenda naye Arusha, sijui Moshi, Kilimanjaro huko, alafu mwisho wa siku yeye anakuwa anajua mume wake labda amesafiri ameenda kuona wazee, au mume wake yupo kikazi sehemu fulani, kumbe ni muongo. Anasema aisie ndoa ndoano, anakoelekea hajui mwisho wa ndoa yake itakuwaje. Lakini ukweli ni kwamba jambo ambalo limeelezwa na bidada kwamba alikuwa ni mwanaume wake kimemuumiza sana. Sasa kuna interview ambayo imefanyika kwa Mange Kimambi, big shout out kwa Ray Talks na Mange Kimambi, wamefanya interview na dada mmoja hivi, akaelezea vitu vingi vingi tu katika interview yake. Moja kati ya jambo ambalo ameelezea ni issue ya kudate na Rich Mitindo. Bidada alianza kuelezea issue yake ya kudate na Maulid Baraka wa Kitenge, mtangazaji wa Wasafi. Akanasema kwamba date na Maulid Kitenge ni kama Maulid alikuwa hampi pesa, alikuwa tu anatumia pesa zake, anatoka Arusha anakuja Dar kila kukicha, anatoka Arusha anakuja anafikia hoteli, analipa hoteli, mpaka ile pesa ya usafiri sijui kuja kumchukua kumpeleka hotelini kumtoa nyumbani kwa Maulid, anasema alikuwa alipiwi. So mwisho wa siku akaona kwamba hapa hakuna mahusiano kwa sababu anatumia pesa yake kila kukicha, na anavodai alikuwa anahisi kama vile anachunguzwa, anaandaliwa kuwa wife material. Kwa hiyo akaga saa nyingine haombi pesa, lakini mwisho wa siku alikuwa kumbe anatumika tu kimwili na hakuweza kupata faida yoyote. Akafika kwenye issue ya Rich Mitindo, na ndipo ambapo Wolper ameweza kuibuka na kupelekea story kuwa kubwa. Anadai kwamba alianza mahusiano na Rich baada ya kuachana na Maulid Kitenge. Alipokuwa na stress za kuachana na Maulid, ndipo ambapo alipokutana na Rich Mitindo, wakaenda hatimaye wakaanza mahusiano. Rich akanamwambia nakupenda. Ukumbuke kipindi anamwambia hivyo, anaelekea kufunga ndoa na mke wake Jackie. Yaani ndo mambo ya ndoa yananukia nukia. Na tayari alikuwa na mtoto yule Pascali, kwa hiyo sio kwamba eti ni jambo ambalo limefanyika kitambo hajakutana naye, hapana, ameshakuwa na mtoto na Jackie na wanaelekea kufunga ndoa. Lakini bidada anadai kwamba mahusiano yao yaliendelea mpaka ambapo wakiwa katika ndoa. Kwa hiyo sio kwamba mahusiano yameanza jana yameisha leo, hapana, ni mahusiano ambayo yameanza muda na yamechukua muda pia kuweza kuisha. Kwa hiyo kiufupi, kwa mujibu wa story ambayo ametoa udada, Rich alikuwa akimchiti mke wake kwa sababu anadai walienda katika mahusiano akawa anampa pesa, ikafikia hatua Rich naye pia akawa mbahili, akawa hatoi pesa kwa wakati. Yani kuna siku alimuomba 500,000 akampa 150,000. Angalia hiyo distance kutoka 500,000 mpaka 150,000, yani pesa imegawika kwa tatu, afu ndo akampatia. Lakini mwisho wa siku wameenda, mahusiano yao yakaja yakawa yamekufa kutokana na bidada kuona kwamba hakuna future zaidi, mwisho wa siku ni kupotezeana tu muda. Akaona hapa ngoja nianzishe majeshi niende sehemu nyingine. Kwa ndipo ambapo akaamua kuachana na Rich Mitindo. Sasa baada ya ile interview kwenda hewani, Jackie pia ameiona. Kwa hiyo akili kumkichwa kwamba mume wako inasadikika au inasemekana ndiye alikuwa akidate na huyo bidada. Kwa hiyo Jackie akaona haya mbona mazito. So kupitia Instagram page yake alikuja kwanza kuanza kuposti kipicha. Hichi kipicha kilikuwa kina pipi nyeusi, pipi ya kijiti nyeusi. Alafu watu wakawa wanajiuliza kwamba ndo tayari umeshampiga kibuti mwanaume. Lakini pia hakuishia pale, akaja akaambatanisha na ujumbe uliofuatia ulikuwa unasomeka hivi: wadogo zangu wale wageni wa kimapenzi na wasihi usikurupuke, sio kila kijana ukamuona wa maana ukatoa moyo wako, utakufa huku umesimama. Jamani, mapenzi yanauma hata ukitoa boko. Hii sasa ni kwa watoto. Hakuishia pale, alikuja akapost sasa ujumbe wake ambao ulisomeka kwamba haya mashangazi mnaolialia kwenye mapenzi, naomba iwe mwanzo na mwisho tena kuweza kujilizaliza kwenye mahusiano. Futa machozi, tafuta pesa, maisha mengine yaendelee. Na pale chini akaandika kwamba ndoa ni ndoano, ila mimi sijui, acha tuone kuna kuchaje, kwa sababu ni usiku amekwenda kutazama ile interview. Kwa akasema kwamba ndoa ni ndoano, lakini kuna jambo anaweza kuja kulileta. Sasa ndo akanajiuliza kwamba je, unataka kuachana na Rich? Lakini kuna siku alikuja akaandika kwamba yeye kuachana na Rich haitotokea, haitowezekana, hata mfumanie.
Sasa kama hujamfumania, umesikia tu stori za mwanamke anaongea, huyu mwanamke pengine labda sio mkweli, lakini bidada kafunguka, kadai kwamba alikuwa ana date na Rich Mitindo kabla hajaoa na mpaka ambapo ameoa, hivi wameachana hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo kwa Wolper imekuwa sio nzuri, na akaweza kuibua story zingine zaidi na zaidi. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.